Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha tumefunga Ramadhani, tumeikamilisha, tumeswali Idi, waliowafikishwa wametoa zakatul fitri, na ambao bado mpaka muda huu nafasi wanayo madamu jua halijazama. Na pengine ndio maana hata watendaji wakamaliza samai mapema ili wale ambao hawajatoa wawahi kabla jua halijazama inshallah. Kikubwa ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie hizi amali zetu. Saumu tumefunga alhamdulillah, lakini kwa udhaifu tuliokuwa nao basi kukubaliwa ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amali pia tumefanya nyingi ndani ya Ramadhani, pia vile vile kuzikubali ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kazi yetu ni kufanya, qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, sema fanyeni amali, Mwenyezi Mungu ataona amali yake, amali yenu yani, na mtume wake na waumini. Kwa hiyo wenyewe tulikuwa tukionana tukiingia misikitini kuswali, tukikutana usiku kwenye kiamu laili, kwenye darsa mbalimbali ambazo zote ni amali za kheri, na mtume pia alikuwa akituona, si ndivyo eh? Au keshakufa haoni tena eh? Ukisema haoni maana yake je, sio mtume tena? Maana keshakufa utume basi keshavuliwa. Kama bado ni mtume basi fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, na yeye pia aona hizi amali, basi tungesema aonyeshwa. Lakini kuonyeshwa huko ndio kuona, si waonyeshwa ili uone. Basi aona mtume amali zetu, na Mwenyezi Mungu hasa ndiye mwenyewe anayeziona kwa undani wake kabisa, na ndiye atakayetulipa kwa amali hizi. Na kwa rehema zake tunataraji kwamba pamoja na mapungufu yetu hata tutoa patupu. Juhudi tumekushaonyesha za kufunga pamoja na kasoro zetu, lakini tumejitahidi na tunataraji kwamba yeye kwa rehema yake atatukubalia. Kikubwa zaidi cha kutazama ni kuanzia hapa kwenda mbele. Tuna kawaida tunafunga ndani ya Ramadhani, tunaepuka mambo ya ovyo ndani ya Ramadhani, lakini ikimalizika tu basi kila kitu kinakuwa sawa. Mabaa katika mwezi wa Ramadhani hukosa wateja, manake ni kwamba wale Waislamu ambao ni walevi wanaoheshimu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa kuwa wanaoheshimu hawalevi mwezi wa Ramadhani. Kwa kama mtu ana baa yake atakaifanyia ukarabati, Basi kipindi cha kufanya ni mwezi wa Ramadhani ndio ambao hauna wateja, lakini ni maandalizi ya siku ya Idi. Wale wale walevi wale ambao walikuwa hawendi kunywa Ramadhani, siku ya Idi ndio watakao kwenda kunywa sana, au mtu aweza akaacha ile sita ikapita ile, lakini kuanzia hapo kuendelea tena twende. Sasa hili ni tatizo ambalo linatunyima hikma ya saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa wale ambao walikuwa kabla yenu, ili mjikinge na maasi. Sasa isingelikuwa ni hikma iliyo na msingi kama tungelifaradhishiwa saumu tujikinge na maasi ndani ya Ramadhani tu, alafu Ramadhani ikimalizika basi kila mtu huru. Hii hikma ingekuwa haijakamilika, isingelikuwa hikmatun baligha. Lakini hikma ni kwamba katika miezi 11 nje ya Ramadhani tuwe katika hali ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya miezi 11 hiyo unakuja mwezi mmoja mwingine unaotupiga msasa. Tunapigwa msasa ndani ya mwezi huo, tunaacha kula mchana, tunajizuia na shahawati ndani ya mchana, na huko tukifanya amali mbalimbali ndani ya usiku. Tena tukawekewa 11 hili ambalo hili atakiwa tuongeze sana ibada, tujipinde zaidi. Ikapatikana siku ikafichwa ndani ya kumi lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam mtume wake hawakuiweka wazi Lailatul Qadri, ili katika kumi lile tufanye sana ibada, kumi la lala salama. Maana wewe ukifanya ibada sana kumi la mwisho, hasa usiku, basi maana yake ni kwamba wewe Lailatul Qadri umeipata, hasa kwa kauli ya kwamba Lailatul Qadri iko ndani ya kumi la mwisho. Ziko kauli kwamba Lailatul Qadri iko katika kumi nani mwezi mzima, inaweza ikapatikana siku yoyote katika mwezi mzima. Hizi katika akwali za ulama. Kwa hiyo sasa, kwa maana nyingine ni kwamba ukijikaza mwezi mzima usikose ibada usiku, basi wewe umeipata Lailatul Qadri, huwezi kuikosa. Sababu waweza ukajipinda kumi la mwisho, je, kama la nyuma yake, kwa kuwa kauli hizo zipo. Kwa hiyo ala kulli hali, Mwenyezi Mungu ametuwekea ule mwezi kwa ajili tufanye sana ibada. Maana yake ni kwamba tutapigwa msasa. Sasa msasa ule utakuwa hauna faida kama itakuwa tumefanya amali kweli kweli na kujipinda mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya hapo tunayarudia yale yote yaliyoharamishwa tuliyoyawacha mwezi wa Ramadhani. Kama ilikuwa tuna kawaida kusengenya sengenya, basi turudi tena kwenye kusengenya. Kama ilikuwa kuna kawaida ya kudhulumiana, turudi tena kwenye kudhulumiana. Kama ilikuwa kuna kawaida ya kutafuta riziki si za halali, sasa tutazitafuta tena. Itakuwa bado ile hikma haijatutimilikia. Lakini ili haswa tuwe katika watu ambao ni wenye kufaidika na mwezi wa Ramadhani, yatakiwa kila mwaka uwe na mabadiliko. Kama una mapungufu katika ibada, mwezi wa Ramadhani ule ukija, usifanye zile ibada usizozifanya, na baada ya Ramadhani basi ubakie katika hali yako ile. Kama kuna mambo katika maasi ulikuwa ukiyatenda kabla ya Ramadhani, basi Ramadhani imefika uyawache, na baada ya Ramadhani usirudi tena katika matendo hayo ya kimaasi. Na Ramadhani nyingine ikifika nayo unazidisha pale ulipokuwa unaongeza zaidi. Basi hiyo Wallahi, kama tunakwenda hivyo sisi ni katika wenye kufaulu mno, na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki twende katika utaratibu huo. Kama tulivyosema kwamba kuna zakatul fitri leo, muda wake ndio unayoyoma hivi, lakini kuna sita Shawwal. Baada ya siku hii ya leo kuanzia kesho, basi ni wakati wa kufunga siku sita katika mwezi huu wa mfunguo mosi. Sita hizi kwa inavyotakiwa, bora lililo bora ni kuzifunga mfululizo mara tu baada ya Idi, na maana kuanzia kesho ufunge siku sita mfululizo. Lakini una nafasi ukiona kwamba ngoja nipumzike kidogo baada ya Ramadhani, nipumzike siku mbili tatu, wiki mbili, alafu baada ya hapo nianze kuzifunga zote sita mfululizo. Una nafasi hiyo. Ukisema mimi nitakuwa nafunga siku moja na kula siku moja, au nafunga siku moja na kula siku mbili, alafu nafunga tena siku moja, pia ruksa hiyo unayo, ili mradi tu hiyo kufunga kwako ni ndani ya huu mwezi. Maanake ni kwamba mwezi huu usije ukamalizika na wewe hujamaliza kufunga sita Shawwal. Hilo ndio jambo linalotakiwa tu, lakini juu ya mwenyewe utafunga lini, taratibu gani, ruksa ipo, lakini aula ni kuzifunga mfululizo tena kuanzia siku ya kesho. Hii ni sunna ambayo kwa maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inakukamilishia malipo ya kufunga mwaka mzima, kwa maana unapata malipo ya kufunga siku 360 mwenyewe. Man sama Ramadhana wa atba'ahu sita min Shawwal fakaanama sama dahra, mwenye kufunga Ramadhani na akaifuatishia Ramadhani kufunga siku sita katika mfunguo mosi, basi kana kwamba kafunga mwaka mzima. Na hii ni ile alhasanatu biashri amthaliha, jema moja unalotenda ni kwa 10 mfano wake. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufunge hii sita, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea fadhili nyingi kwamba saumu tusikutane nayo kwenye Ramadhani tu na kwenye Shawwali tu. Kuna saumu ya kila mwezi siku tatu na pengine hata sita, siku tatu ayyamul bid, mwezi 13, 14, 15, na siku tatu nyingine ayamu sudi, mwezi 28, 29, na siku ifuatayo ikiwa ni 30 au ikiwa ni 20, ni mosi. Pia ni katika siku za kufunga. Bado kuna zile zinazokuja kwa mwaka mara moja. Kuna saumu ya Arafa, kuna saumu ya Ashura, Tasuaa, kuna saumu za nisfu Shaabani. Zote hizo ni katika siku ambazo tumewekewa twaweza funga. Mbali ya hivyo pia kuna Jumamosi na Jumanne, Jumatatu na Jumaa na Alhamisi, nazo ni siku ambazo hizo ukitaka wiki isikupite bila kufunga, basi waweza funga siku mbili hizo. Maana yake ni kwamba wewe itakuwa hukai siku nne bila kufunga. Zote ni katika fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali ya hivyo pia waweza funga utakavyo tu, bora tu si bora kufunga kila siku mwaka mzima wewe umefunga tu, hiyo haitakiwi. Ni makuruhu kufunga kwa mtindo huo kwamba wewe hakuna siku hiyo wala siku zote ukiamka unaswaumu. Kama mwenyewe waona kwamba wahitaji sana kufunga, waweza ukala kila siku moja, ukila ya pili wafunga, kila siku moja ya pili wafunga.
Waweza fanya hivyo pia, ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kufunga na katika miezi mitukufu ni aula zaidi, mwezi wa mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne na mwezi wa Rajab, yote ni katika miezi ya kufunga sana. Kwa hiyo ndugu zangu, somu ya Ramadhani tumeihitimisha, lakini bado tuna somu nyingi zinatungoja huko mbele. Mwisho wa yote nihitimishe kwa kuzidi kuwakumbusha ndugu zangu kwamba wakati tuliokuwa nao ni wakati wa makelele mengi, na kuna vijogoo vingi vyapiga makelele sana, lakini tushikeni misimamo yetu, hasa katika haya masuala ya mwezi haya. Tushikeni sana misimamo yetu, kwa sababu siku hizi kutokana na uharibifu ulioenea, kwanza siku hizi hajulikani Wahabi wala asiyekuwa Wahabi, wote lao moja. Waweza kuta sisi ambao leo ndio Idi yetu na wale ambao wangoja bora taarifa vyovyote itakavyokuja, maana mwaka huu ndo tumethibitisha kwamba bora taarifa hata ikawahi, lakini bora taarifa tu, ikija taarifa basi. Sasa wale na sisi waweza kuta sasa karibu tuko tukaribiana, tutakuja fika sawa kwa sawa, siku sio nyingi. Lakini kwa sababu gani? Huu ni wakati wa ujinga. Wakati tuliokuwa nao ni wakati wa ujinga, lakini wenyewe tunasema kwamba ni wakati kuna maendeleo, mawasiliano yamepanuka, kuna teknolojia. Hizi teknolojia za tufanya tuwe wajinga. Baada ya kuwa mambo yetu yote ni kwenye teknolojia, siku hizi hata ukimuuliza mtu, bwana, 220 mara 3 ni ngapi? Atafuta kalkuleta, atoa simu aanze kupiga hesabu. Teknolojia waiona hiyo, kwa kwamba hata akili zimelala tu kwa sasa hivi. Sasa mpaka sasa tuingia kwenye dini pia tunataka tuitie kwenye teknolojia. Angalieni hatari hiyo. Mpaka dini sasa pia tunataka tuitie kwenye teknolojia. Kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano. Mimi hoja ya kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano sikubaliani nayo. Kinachonifanya nisikubaliane na hoja hii ni kwamba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na mawasiliano kuliko sasa. Mawasiliano yalikuwa yanatoka kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Hebu niambieni, mawasiliano ya hizi simu na hizi internet na hizi luninga mnazotizama na hayo yanayotoka moja kwa moja kwa mwenyewe, ni yapi ndio yalikuwa mawasiliano? Kwa sababu haya mawasiliano ya sasa kile atakavyokuwa, lakini ndani kuna mkono wa mtu, kuna mkono wa binadamu. Haiwezekani kwamba internet yenyewe iseme tu kwamba mwezi umeonekana kama hakuna mtu anayetia habari zile mule akasema kwamba mwezi umeonekana sehemu fulani, si ndivyo? Haiwezekani kwamba hiyo TV yaonyesha mwezi tu yenyewe, lakini hakuna mtu ambaye ameelekeza kama ni kamera kwenye mwezi ule ukaonekana, au akasema nimeuona. Lakini mawasiliano yale ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamtuma malaika Jibril alayhi salam, anamletea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika maisha yote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, miaka 23 ya dawa, tuache hii miaka ambayo somo ilikuwa haijafaradhishwa, toka mwaka wa pili hijra mpaka mwaka wa 10 hijra aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, miaka hii ambayo alifunga yeye, je, kuna mwaka mmoja aliwahi kuletewa taarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bwana, kuna kisiwa fulani huko ndani huko mwezi umeonekana? Je, ipo hiyo? Hakuna. Kwa miaka yote hiyo Mwezi waonekana Madina kwanza kabla ya miaka yote, sio? Hili ni swali ambalo mtu ukijiuliza unapata jibu kwa urahisi sana kwamba hii habari ya mawasiliano sio na teknolojia si hoja katika kwamba watu wote wafunge duniani kwa mwezi mmoja, si hoja. Sasa kama mwezi huu wa juzi huu, watu wataalamu wa kifalaki wametoa taarifa kwamba mwezi ule ungezaliwa saa 9, saa 3:15 hivi usiku, saa 3:15 usiku kwa saa za Tanzania na saa za Saudia. Ndio taarifa ilikuwa imetoka. Lakini kabla ile saa 3:15 watu wameuona huko Saudia, ukatangazwa. Sasa hebu niambieni, wameuona kweli hawa? Na alafu ishara ya kwamba juzi kuonekana, angalieni jana tulipopata nao tabu, tafuta kila kona mpaka tujaambiwa Mufti katangaza umeonekana sio Arusha, umeonekana sio Singida na Mto wa Mbu, yani kwa kuhesabu maeneo tumeambiwa umeonekana Singida, Arusha, Moshi na Mto wa Mbu. Ndio hiyo Arusha, Mto wa Mbu. Na kwa nini tusiuone Tanga mwezi ambao umeonekana juzi jana iwe ni siku ya pili? Lakini Tanga hawauoni, Dar es Salaam hawauoni, wapi sijui hawauoni, na Zanzibar pia waliuona. Naona eh? Na maana yani ni wazi kwamba ule mwezi ule juzi ulitangazwa tu. Sasa kama watu wataweza kuzingatia sawa, lakini kama wataziweka rahani dini zao, shauri yao. Sababu ndugu zangu, sisi ambao twatangaziwa na kiongozi wetu wa dini, Mufti ndio kiongozi wetu wa dini, sio? Basi akiwa hatufaa, akiwa hatufai, manake hoja ni kwamba kwanza huu mufti wa chombo kimoja, mufti sijui nini, asema maneno mengi kabisa, awe atufaa hatufai, lakini dini, sheria inavyosema kwamba kiongozi akitangaza, basi hiyo ndio idi ya watu. Sasa hakuna dharura yani ya kutangulia kufunga kabla ya tangazo la mufti. Hakuna dharura hiyo, eti kwa sababu ametangaza mufti wa Saudia, sio mufti wako yule. Na hoja nyingine asema wakati wa Mtume hakukuwa na hii mipaka, na hii ndio hoja wanaokamata sana nayo watu hii hoja hizi kwamba duniani mwezi ni huu ni mmoja. Wakati wa Mtume alikuwa hakuna mipaka. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna mipaka, hakuna haja kwamba tungoje Idi ya Tanzania, maana kulikuwa hakuna mipaka. Sasa kama kulikuwa hakuna mipaka, basi na yule wa kule, wewe sio mufti wako. Je, ni mufti wako yule wa kule? Ni kiongozi wako? Kwa kuwa hakuna mipaka, yule ni kiongozi wako. Lakini wakati wa Mtume hakuna mipaka. Ibn Abbas katuambiaje? Yaani watu wafuate hoja za kielimu, lakini kama unafuata hoja ya kielimu, neno la Ibn Abbas alipokataa ule mwezi wa Sham, alipokataa ule na akaambiwa kwamba wewe Muawiya kauona, hutosheki kuwa kauona, alisemaje? Hakadha amarana Rasulullahi, hivi ndivyo Mtume alivyotufundisha. Hakuna mipaka, hivyo hivyo kulikuwa hakuna mipaka kweli ya miji, hivyo hivyo, lakini asema hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume. Na alafu inakuwaje wakati tawala zilikuwepo? Kuna utawala wa Fursi, kuna utawala wa Roma, umethibitishwa mpaka ndani ya Qur'ani. Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Je, hizi tawala zao hazikuwa na mipaka? Ina maana walikuwa wakitawala vipi kama hakuna mipaka? Kwa ni hoja ambayo ni dhaifu na si kweli, ni uongo.
Lakini kwa sababu wenzetu wako tayari hata kusema uongo ili wawavute watu kwenye lile wanalolitakidi wao. Kwa sisi tunasema mipaka ilikuwepo wakati wa Mtume, sio haikuwepo. Qur'ani inathibitisha mipaka. Ama suala la kwamba mwezi ni mmoja, hebu tuchukueni tu, majua ni mangapi? Ni moja eh? Sasa kwa hili jua moja dunia nzima tusali magharibi pamoja, kwa kuwa jua ni moja. Sasa habari ya jua moja na mwezi mmoja haihusiani na ibada zetu, ila ibada zetu zinahusiana na wakati kuingia. Hilo jua likifika wapi ni adhuhuri kwa mahali fulani, hapo mahali hapo likifika nini, baada ya ghayatul istiwa, ghayatul irtifai, likizidi kidogo tayari adhuhuri ishaingia. Likitoka hapo kwenye ghayatul irtifai na ni baada ya zawali, likisogea mbele mpaka likifika robo huko kabla ya kuzama, nusu kati ya ghayatul irtifai na ghurubi, ikifika nusu yake la asiri tayari, likizama magharibi tayari. Lakini halizami dunia nzima, ni utaratibu Mungu atuwekea. Kwa na hii miezi nao ni hivyo hivyo, pamoja na kwamba ni huo huo mmoja. Na uzuri na somo ilivyo, hatupishani masaa, tunapishana siku, sababu kuanzia asubuhi mpaka jioni somo. Wakati wake nao unaingia kwa ule mwezi kuonekana katika eneo husika kwa mafunzo ya Mtume kwa mujibu wa Ibn Abbas. Sasa mbona hii watu hawaitaki? Watu wanafuata mwenendo wa salafi, si ndio? Wanafuata mwenendo wa salafi, lakini sio katika hili. Kwa sababu kama kweli wanafuata mwenendo wa salafu, Ibn Abbas ni salafu, ni khalaf? Ni salafu, sio? Na wale watu waliokuwepo pale Madina wakina Quraysh wote ni khalaf, ni salaf? Ni salaf. Je, yuko khalafu aliyekuja na utaratibu huu salaf? Kuna salafu yoyote ambaye tupokee athari yake tu, wala asiseme kwamba Mtume katuamrisha, iwe ni athari tu kwamba yeye kasema mahali fulani mwezi umeandama tufungeni. Ukisema hivyo utaambiwa angalia fatwa za kina Imam Maliki, fatwa za kina Imam Abu Hanifa, fatwa Imam Ahmad, fatwa, sio? Lakini je, imethibiti kwamba katika hao kuna ambaye amethibitisha kwamba huku leo twafunga kwa mwezi wa mbali? Ikija hapo hoja itakuwa ni mawasiliano. Mawasiliano basi turudi wakati wa Mtume, kama ilikuwa hakuna mawasiliano. Je, wakati wa Mtume ilithibiti kwamba Mtume kapewa taarifa na Jibril umeonekana mahali fulani? Ukiwauliza hivyo wanakupa hadithi ya Bedui. Eti Bedui yuko safarini, asubuhi amwambia Mtume, jana tumeona mwezi. Sasa jamani, mtu asafiri na punda, tujalie katembea usiku kucha, hakupumzika na punda wake, si na ngamia, usiku kucha hakupumzika. Wewe itakuwa katoka hapa na wapi? Hapa na Maka kwa siku moja huo, eh? Wewe itakuwa katoka Muheza tu, kama si Muheza mbele Korogwe, basi shamaliza. Sasa kama mtu katoka Korogwe akasema mwezi umeonekana, ikatangazwa kwamba jamani, haya tuswalini, hilo ndo litatufanya sisi tuambiwe Marekani umeonekana tuswali, itakuwaje? Sasa huu ndo wakati wa vurugu. Lakini ndugu zangu, msitelezeshwe kwa kupenda usasa na kupenda kutumia akili tupu bila ilmu. Kweli kama tunatumia ilmu, hii hadithi ya Ibn Abbas, na ili ipunguze kasi yaambiwa ni athari. Athari vipi wakati mwenyewe asema hakadha amarana Rasulullahi? Kuna athari ambayo ndani yake kuna amara na Rasulullah, labda kama ni athari ile muradifu wa hadithi labda.
Wake wako wanaosema kwamba hadithi, habari, sunna, athari zote kwa maana moja, labda kwa hawa. Lakini kwa kusema athari maneno yasiyekuwa mtume, haya sio maneno yasiyekuwa mtume. Ibn Abbas asema hakadha amarana Rasulullahi. Sasa unatakaje hapa katika hili? Hapana, hapa utaambiwa maimamu watatu wote kasoro mmoja tu. Maimamu watatu wote hapa, tuache hadithi tushike maimamu, sio kwa kwingine kote. Mfano maimamu wamewafikiana juu ya kwamba swala haisihi bila nia. Hiyo ni itifaki ya maimamu. Lakini hii tuambiwa kwamba hakuna cha kunuia, ukitoka nyumbani ushanuia, ukifika msikitini waswali tu. Jamani, hapa tuuminuna bibadhi alkitabu wa takfuruna bibadhi. Kwenye mwezi tushike wengi maimamu watatu, tuache hadithi ambayo Ibn Abbas anaonyesha wazi kwamba si maoni yake yeye na hakuna aliyempinga, ni ijmai ya watu wa Madina. Sababu kama angetokea mtu akampinga tungesema oh, kweli ni maoni ya Ibn Abbas. Angepingwa angalau hata baada ya Idi, kama kuna taarifa bana kwamba Ibn Abbas alisema hivi, hapana, hivyo sivyo. Lakini maneno yale Ibn Abbas ameyasema na akayategemeza kwa Mtume. Sasa hapa hapana, tupate wengi maimamu watatu. Masala ni khilafia, masala khilafia, jinsi mwafuata hadithi mbele ya hadithi kuna cha khilafia tena jamani, eh? Kwa jamaa, misimamo ndio muhimu tu, na tujueni kwamba asili ni hiyo. Hao wanaokuja na hizi habari nyingine hizi ni ule ujuvi tu kuonyesha kwamba na yeye ajua sana. Tena mtu akija kama ukutanga sasa, ili na yeye awe na chake kikundi, utasikia kila siku radi radi, watu wametega masikio namna hiyo, ngoja radi tu. Kuna mambo chungu mzima ya kupigiwa kelele hayasemwi, lakini angojwa mtu tu aseme ili aradiwe, iwe bwana Sheikh fulani mmemsikia, mashallah kijana anayo ilmu bwana. Utaenda nayo wapi hiyo baba sifa? Ni hapa hapa duniani tu. Shetani anakuchezea mtu, anakupampu tu kwamba mradi yule wapata thawabu, unaidhihirisha haki, mradi yule yule ukasema umemwona huyu, haya hafai kuachiwa, atapotosha huyu mradi. Wewe kazi yako ni radi tu, lakini ukiona ikitokea umeradiwa wewe, masala yana khilafu. Ala, kawaida ya maneno wajua huwa hayeshi, eh? Tunaweza tukasema hapa mpaka gaje alikuwa nimemuona Sheikh Mtu hapa akamaliza mapema, lakini unaweza ukashtukia isha tukuta hapa hapa twasema tu. Yesu Mungu atupe istiqama. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuthamini mashehe wetu, wenye kuthamini misimamo yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kushukuru neema ya ilmu tuliyopata kwa washehe zetu, wenye kuitazama kwa jicho la taadhima. Maanake kikubwa hasa kinachosumbua sisi, twasumbuliwa na kuona Uarabu ndio ilmu. Hawa mashehe zetu hawa wote hawaonekana hawajui, waonekana walikuwa na ilmu chache, waonekana kuna ilmu ilikuwa hawazijui. Haya maneno haya, kuna shekhe mmoja apenda kuyatamka sana, mpaka ilishasikiwa akisema hao mashehe zenu wametunga vitabu gani na vitabu gani. Kuna sijui nani katika katunga mujalladati tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani, katika mashehe zenu nani aliwahi kutunga hivi? Kwa anayesema hivyo asingefika huko ila kwa mashehe hawa hawa. Sasa unaona hapo kwanza kwamba tuna tabia sisi ya kudharau vilivyo vyetu. Tuna tabia ya kudharau vilivyo vyetu. Sasa wewe wataka shekhe atunge tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani, Wakati watu waliomzunguka watakaojue kuswali, atatunga kitabu watu wajue kuswali na awafundishe wajue kuswali, au ataanza kujifungia maktaba aanze kutafuta aya gani ya tafsiri ya aya gani? Na je, hilo ni fardhu aini? Acha kwa fardhu aini, ni fardhu kifaya, kwamba Qur'ani huwezi tafsiri mpaka iwe ni Qur'ani kwa Qur'ani. Ndio tunathamini ni juhudi ya kielimu kweli, lakini haina maana basi kwamba hawa mashekhe ambao hawakufanya kazi kama hizo kwamba hawakufanya kazi. Watu wote waliosoma bwana, mpaka mkasoma mkaweza kwenda huko kutafuta hizo nani tafsiri za nini si za Qur'an kwa Qur'an, bado tu jamani hawajui hawa mashehe hawakufanya kazi. Mashehe zetu wana elimu kama mashehe wengine wote na kazi wamefanya. Tofauti yao na hao wengine ni kwamba wamefanya kazi ya kusomesha kwa mazingira waliokuwa nayo. Wewe fikiria mtu amefikia kuona kwamba watu wake hawana uwezo wa kuifahamu safina, hawana uwezo wa kuifahamu safina, akawatungia risala tano. Baada ya risala tano akatafuta kitabu cha shekhe wa shekhe wake Irshadul Ikhwani aitusomeni hiki, akawatungia hadia, akawatungia kifaa kwamba hawa hawana uwezo wa kuifahamu. Ambaye ameona kwamba hawa watu wangu, hawa wanafunzi wangu hawana uwezo wa kuifahamu Ajurumii kavukavu, niwatengenezee kwanza sula tamrini ambayo ndio imekaa yani kiibtidaia kweli kweli, mpaka misemo mingine mle ndani hata watu wanao hawaitumii. Maana mtu aweza akaona kwamba kwambia yakunu lismu muraban bil fatha, sehemu mabni unaweza kukuta imeambiwa imeandikwa muraban bil fatha. Sasa kama wewe umfinyo wa kufikiri unaweza ukasema sheikh akosea hapa, mbona asema fi'l madhi murabun bil fatha? Hakukosea, alikuwa anazungumza na akili za watu. Kuiribiwa kule kutiwa tu ile fataha, sio hiyo irabu ya kinahau. Kwa amezungumza na watu kulingana na akili zao. Tunga vitabu vyepesi vyepesi vidogo vidogo vitakavyowasaidia, na si kutunga tu, na kuwasomesha. Umri wote umetumika kusomesha. Sasa mtu huyo jamani, kuwa ndo alikuwa hajui kwa sababu hajatunga mujalladati. Aina tadhhabun, jambo baya sana wallahi. Na inshallah Mwenyezi Mungu atahukumu kama hawa wazee walivyotufanyia sisi leo tuwafikisha hapa, kwamba walikuwa elimu yao ni chache. Hawakuwa na elimu chache. Tatizo letu tu sisi, kila ukiona mweupe wamuona bora kuliko yule mweusi mwenzio. Bao ni mdigo tu, sijui mpondei mbele ya Mwarabu bwana, asomesha juu ya ghorofa, tembelea gari, aongea Kiarabu kitupu. Basi huyu itakuwa ni mjuzi kuliko yule. Kwanza wewe ushangai, wewe waja madrasa wakuta watu wameshasoma, wasomesha, wasoma, wakaa miaka yako wasoma, watimka zako wenda tafuta scholarship za kwenda wapi, wenzio bado wapo huku wasoma, wale uliowakuta wakisoma wakisomesha wale bado wapo wamekaa wasoma, waenda huko wakaa miaka yako mingapi, warudi waja kuwa shehe, wenzio bado wasoma na kusomesha. Alafu mwisho wa siku wasema pale elimu fulani hamna. Hawa watu miaka hii yote walikuwa wasoma nini hawa? Maanake hayo maneno yapo pia, elimu fulani hamna pale, maana yeye hakuifikia akiwa pale. Sasa hawa ambao wamekaa miaka 20 baada ya wewe kuondoka pale, wamekaa miaka 10, 15 baada ya wewe kuondoka pale, walikuwa wasoma kitu gani? Nashindwa kuelewa. Na uzuri wa ilmu, kila mtu yuko kifuani kwake, utamjua kwamba huyu bwana ana elimu kiasi fulani.
Sana sana labda mara moja moja akitamka tamka baadhi ya maneno ndio utajua kumbe hili pia alijua huyu. Lakini bwana, inapotakiwa watu wasidharauliane, na ushukuru mtu aliyekutoa ujingani akakupa macho ukaona. Lakini habari ya kudharau hii si nzuri kabisa, mbaya sana. Wallahi maneno haya yametamkwa. Hao mashehe zenu wametunga kitabu gani? Kuna sijui nani katunga mjaladi ngapi, nani sijui katunga mjaladi. Wewe mtoto wewe. Bwana, tuishie hapo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wenye kusikia maneno na kuyatenda yenye kutakiwa kutendwa na kuyawacha yenye kutakiwa kuachwa.